Tangu kuzuka kwa sakata hili kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii iliyozua taharuki kubwa kiasi kwamba halmashauri ya wilaya ya Uyui kutoa tamko la kuwasimamisha kazi watumishi wote wawili. Siku moja baadaye tukashuhudia pia chama cha wanasayansi ya maabara kupitia makamu wake wa rais Joseph Gimbuya, naye akatoa tamko la kulaani vikali kuhusiana na tukio hilo na hasa akijielekeza zaidi kwenye matumizi ya vitendanishi ambavyo vimepitwa muda wake. Lakini siku mbili baadaye kamati ambayo ilikuwa imeundwa na halmashauri ya wilaya ya Uyui kuchunguza tukio hilo ilikuja na tamko kwamba eneo la tukio hakukuwa na vitendanishi ambavyo vilivyopitwa na muda wake, bali kulikuwa kuna vitendanishi ambavyo muda wake wa matumizi unaisha mwezi wa nne. Hivyo ikagundua kwamba kulikuwa na marumbano tu baina ya watumishi hawa wawili. Lakini sasa tumeshuhudia pia tamko ambalo limetolewa na chama cha wauguzi Tanzania TANA, kwamba kwanza kinaeleza namna ambavyo kimesikitishwa na tukio lenyewe na kikilani vikali malumbano hayo yaliyosababishwa na watumishi hao wawili wa kada ya afya. Lakini tunachosubiri kwa sasa ni tamko la serikali, kwa kuwa tunaamini kwamba serikali ni chombo chenye mkono mrefu, kitaangazia pande zote mbili na kuja na majibu ambayo pengine itamaliza utata juu ya sakata hili ambalo bado linaendelea kulindima kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.